Wapendwa familia ya Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo Jumatano, juma la 30 la mwaka. Tafakari itatoka katika Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 30. Yesu katika kupita mahali akifanya utume wake, mtu mmoja anamuuliza kwamba Bwana, watakaookolewa ni wachache? Na Yesu hatoi jibu la moja kwa moja kwamba ni wengi au wachache, ila anatoa namna ya kufikia wokovu kwa kusema kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watajaribu kuingia wasiweze. Na Yesu anamaanisha nini kwa haya maneno? Anatufundisha kwamba ili kufika mbinguni njia sio rahisi. Lazima tuwe na moyo wa kujitoa sadaka, kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, kufanya toba, kujikatalia anasa na starehe za ulimwengu huu, na huo moyo wa sadaka ndio utatufikisha mbinguni. Na Yesu anasema kwamba siku ya mwisho, yani siku ya hukumu, mwenye nyumba ambaye ni Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao hatukufuata mapenzi yake atatufungia mlango. Atasema hatujui, hata kama ni Wakristo tumebatizwa, lakini kama hatufuati mapenzi yake na sheria alizotuwekea, atatukana na tutaingia katika moto wa milele. Hivyo basi, mpendwa ndugu yangu, tujitahidi kuishi imani, kujitoa kwa Mwenyezi Mungu na kujikatalia mambo yaliyo mabaya, na tutende kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili baada ya maisha yetu hapa duniani tukafurahie heri ya mbinguni. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.